Muda si mrefu tutaianza safari ya kutoka hapa Tunduma katika boda ya Nakonde na kuanza sasa kuitafuta Ndola Zambia. Lakini karibu tuzungumze na Mwakitalima, yeye mpaka sasa matumaini yake ya safari hii, lakini kuelekea katika mchezo husika wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba Sport dhidi ya Power Dynamos ya kule nchini Zambia. Vipi ndugu yangu?
Mimi niko poa mpaka sasa hivi. Namshukuru Mungu, nimeishagonga pasi yangu ya kusafiria, nimegonga COVID pale, nimegonga ile kadi ya manjano wazungu wanaita yellow. Kwa hiyo saizi nimetulia kwenye chuma hii, chuma ya safari, chuma ya Simba Sports Club. Na hapa nilipokaa hii city huwa anakaa beki mmoja wanaita ukuta wa moto, anaitwa Che Malone Fondoh.
Siti hii uliokaa wewe
Hii ndio anakaa beki Che Malone Fondoh.
mwaka gani?
Mimi sina kwambia, mimi sinawaona tukiwa tunaenda mazoezini na wachungulia humu ndani pale, najua amekaa Chama huku, najua amekaa Okla nani Aklam pale, najua amekaa Putin huku, najua amekaa shemeji yangu Muha Mzamiru Yassin Selembe.
Kwani kuna watu hawakai siti za wachezaji wao?
Kuna watu hawajawahi kukata siti za wachezaji wanazokaa au huko upande wa pili watoe basi lile litata lina jeuri ya kutembea ndefu.
Wakina nani hao?
Ukiwa unatembea ndefu lazima uwe na gari bora. Golden Dragon horsepower 380. Hii gari ina horsepower 380, ukubwa wake ni sawa na Scania 95. Yeah.
Kwa hiyo wao hawajai kukalia siti za wachezaji wao.
Hawajawahi. Wataanzia wapi? Ukiwa na kiroho papo au wazalamu wanakuambia ukiwa na kisununu uwezi ukapanda gari lenu, gari la klabu yenu, alafu mnashindwa kuupanda. Kwa nini? Wacheni sisi tujiachie, wacha tuenjoy, wacha tuendelee kurabata maisha yetu yako bie, yani si tuko mukide. Yani hapa kinazungumuza wanakuambia thamani pesa roho thamani roho pesa makaratasi, tumia pesa ikuzoee. Sasa hivi tunacheza na kwacha, tumeachana na pesa ya Kitanzania.
Mbona kama mnatamba sana watu wa Simba?
Lazima tutambe, hakuna mwana Simba asiyekuwa na pesa. Ukiambiwa nauli 200,000 tunalipa, hatujazoea. Tunataka siku moja Simba waje tuambie nauli 700,000, afu waone kama hatujaenda safari.
Wao walishafanya 700,000 wao.
Hatulipiwi, walilipiwa, walilipiwa kamseleleko, na tunajiandaa.
Ile ya Kongo.
Na waambia tu wana Simba, vaibu hili tutakuja kuchukua ndege ya mama Air Tanzania, afu tunaenda kugonga Kigoma mule kikiongozwa na King Faida, tutakipiga huko huko juu.
Kigoma kinapigwa angani.
Kitapigiwa yani Kigoma ndio tutawafundisha mashabiki wa mpira wa Tanzania, maana sisi ndio tunawafundisha kila, kila siku. Hii masuala ya kusafiri safiri, Simba ndio tumeanzisha kusafiri safari. Masuala ya kubandika zile stika kwenye kosta, sisi ndio tumeanzisha Simba, wao wanafuata.
Wao wamefaa kubandika basi la semaji likawa.
Lakini sasa hii
Kwa nini?
wameshindwa kusafiri na mabasi ya klabu, uwezo huo hawana, hela hawana. Hii gari inahitaji mafuta, umeona? Sasa sisi tunajaza mafuta kwenye gari, go and return, tunakwenda pale Ndola, tunarudi Dar es Salaam. Na niwaambie hii gari wanayoiona ya Simba Sports tulikwenda nayo Kitwe, tumekwenda nayo pale Lilongwe, tunakwenda kumfunga Big Bullet ndani ya uwanja wa ule uwanja wanaita Bungu Stadium. Tumeondoka nayo hii chuma, tumekwenda St. Mary's pale Entebbe Kampala, tukamnyoa pale nani Vipers. Tunakwenda sasa pale nyumbani, Levy Mwanawasa alikuwa rais wa Zambia.
Rais wa awamu ya tatu.
Huyo Levy Mwanawasa ndio uwanja wake. Najua wewe rais wa kwanza wa Zambia ukuwahi kumkuta, alikuwa anaitwa Kenneth Kaunda, ulikuwa unasikia historia yake. Kwa hiyo tunakwenda kuwaonyesha ball, tunakwenda kuwaonyesha mpira.
Mmeahidi kwamba mnahakikisha kwamba vibe lililokuwa likitokea humu ndani ya gari kuanzia safari inaanza mpaka mnafika litahamia uwanjani.
Wewe ulikuwemo kwenye gari hili, umekisikia Kigoma kikilia cha faida. Sasa kule tunaingia na lile songi lile, wanakwambia tunafungulia mbwa, umenielewa? Hilo songe wanakwambia tunafungulia dogi. Yani hiyo ulijui?
Silijui hilo.
Mtafute mtu mtafute King Faida, anakwambia kaa mbali mwanangu, nafungulia dogi.
La fungulia dogi. Fungulia dogi ile ya
Woo, woo. Ukiona linafanya hivyo ujue mnyama yuko huko.
Dogi linasafisha.
Mtakwenda kufanya hiyo pale Levy Mwanawasa.
Hatari vibaya mno. Ukiangalia wana Simba wana pambamba hapa, wako boda, watu wamepiga biriani, watu sasa hivi wanashusha visoda vyao hapa, wanashusha maji. Tunasubiri tu dereva wetu Peter akisaidiwa na Abu waliwashe ili Golden Dragon tuzimalizie, maana hapa tuko nusu ya safari.
Mpo nusu safari.
Kwa sababu kutoka hapa Nakonde mpaka Ndola ni sawa sana kutoka Dar es Salaam mpaka Tunduma. Yeah.
Tanzania ni kama itakuwa nje kidogo. Young Africans itakuwa Rwanda, Simba itakuwa Zambia.
Ukiwazungumza hao wanaoenda kucheza na walioshindwa, wakubwa ndio wanaanza tarehe 16 kucheza ligi klabu bingwa ya Afrika. Walioanzia hatua ya awali ndio wanaenda kukutana tena ili waingie group stage. Wanaume wale wakubwa wanaokwenda kucheza Super League wanaanza kucheza tarehe 16 mashindano haya. Wale wameanzia chekechea, sisi tumeanzia form 5 kwenda form 6. Umenielewa? Kwa hiyo hawana hadhi.
Kwa wao hawana mechi ngumu. Kwani kusema walioshindwa ni wakina
Wale anacheza na walioshindwa, kwa sababu El Merreikh wamekimbia nyumbani kwao kwa sababu ya kiti mijegeje.
Elmerek?
Ndio maana wameenda kukaa kwa jirani. Ukiona umekimbia nyumba yako, ujue maisha hujayakuta. Lakini kama wangekaa nyumbani kwao wangecheza. Kwa hiyo wamekutana kamseleleko. Mimi nawaombea Mungu waingie huku kwa wanaume, alafu mechi watakayoingia group stage, naomba tu kwenye ile wakati wanapiga zile kula wadondokee kwetu, tukutane nao, tukutane nao,
Tena hatua ya makundi. Sasa ukipanga uwanja nje ya Tanzania
watuchagulie uwanja, watupeleke Mohamed wa tano, watupeleke Ahali, watupeleke uwanja wanaotaka. Yaani naomba ile draw ya makundi watupange nao, watupange nao.
ya makundi mpango na lakini juzi zimetoka takwimu kwa mtandao wa FFH kwamba Young Africans imeshika nafasi ya 3 kwenye vilabu bora Afrika.
Wameshika nafasi ya tatu, wanacheza Super League, wanacheza Super League.
Hawachezi.
Vilabu bora vinacheza Super League mama, nani amekudanganya?
Kwa wao, kwa sababu hawachezi Super League hawapaswi kuwa.
Tarehe, naomba nikupe habari kidogo. Tarehe 20 ya mwezi wa 10, tarehe 20 ya mwezi wa 10, awe Cristiano Ronaldo, awe Lionel Messi, awe Mbappe, awe Neymar, awe sijui nani, wote watakaa kwenye runinga Afrika, dunia wanamwangalia mnyama anacheza na Ahali tarehe 20 Lupaso. Pale ndiyo nchi itakaposimama, mnyama anamkunguta Ahali. Utasikia kama TV zitazima, zitazima. Yani siku hiyo tunaisimamisha Afrika. Simba anaisimamisha Afrika.
Unadhani ni dozi gani inamfaa sana Power Dynamos siku ya Jumamosi akiwa katika uwanja wake?
Power Dynamo atatibiwa kutokana na maradhi aliyonayo. Kuna dawa zingine unakunywa mara moja kwa siku, kuna dawa zingine unakunywa mara mbili kwa siku, kuna dawa zingine unakunywa tatu mara mbili kwa siku. Sasa yule tutamwangalia, tutumpe dozi ipi anayoitaka yeye, 3 mara 2, 2 mara 1, lakini tutamwangalia kwa sababu bado siku mbili, tutamwangalia malaria yake inasemaje.
Kama mgonjwa bado anasumbua.
Kama mgonjwa bado anasumbua sumbua, tutampiga dozi ya malaria kubwa, ile malaria kubwa tutampiga za kutosha. Ni kwa hili tu, labda Watanzania waendelee kutuombea dua, pia walioko mpakani, mpaka wa Kongo na Zambia, yani na maana Kasumbalesa, walioko Chingola, walioko Ndola waje.
Nikushukuru sana.
Naam.
Shukrani sana.
Asante sana, tukutane Levy Mwanawasa.
Justin Mwakitalima huyo akimalizia hapo kuhusiana na mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Power Dynamos pale Levy Mwanawasa, Zambia. Naitwa Zaina Mohamed, Jackie Kivoice nyuma ya kamera.